Kwa majina naitwa Daudi Francis Mkwenge, natokea AgroZ Tanzania. Sie malengo yetu kama AgroZ ni kuweza kuwafikishia wakulima bidhaa zetu tofauti tofauti, especially kwa hivi karibuni, kama mnavyofahamu, taifa letu lina janga la sumkuvu. Hili janga limepelekea mipaka baadhi kuzuia, nchi baadhi majirani kuzuia vyakula kutoka Tanzania au kuzuia nafaka kutoka Tanzania kutokana na hili janga la sumkuvu. Hivyo sisi kama AgroZ ni kwamba tumejizatiti kupambana na sumkuvu kupitia teknolojia zetu, ambapo tunazalisha Aflasafe TZ01. Hiki ni kiuatilifu cha kibiolojia cha kuweza kujikinga dhidi ya sumkuvu, na kiuatilifu hiki zuia sumkuvu kipindi kile mmea unapokuwa unafanya uchefushaji. Hivyo unaweka Aflasafe kipindi kile ambacho imebaki wiki 2 hadi 3 kabla ya mahindi kutoa mbelewele na karanga kutoa maua, ndicho kipindi ambacho utachukua uweke Aflasafe. Lakini unatakiwa uhakikishe kwamba umeshafanya taratibu zote ambazo zinahitajika katika kilimo kama vile kupalia, kupulizia dawa kama inahitajika, hizi dawa ambazo ni za kuzuia labda wadudu wanaokula mmea. Ukimaliza hizo shughuli zote, Aflasafe ndio utakayoiweka kwa mara ya mwisho. Na utakapotumia Aflasafe tunakuomba kwa siku 3 hadi 5 usikanyage shambani, kwa sababu ndicho kipindi tunahitaji wale Aflasafe iweze kufanya kazi yake vyema. Baada ya hizo siku ukienda utakutana na ukungu wa kijani. Ule ukungu ndivyo Aflasafe inavyofanya nini? Inavyofanya kazi. Ukiweza kutumia hivyo Aflasafe unakuwa umedhibiti kabisa sumkuvu kwa karibu 80% uwepo wa sumkuvu katika nafaka itakayozaliwa. Na baada ya hapo tunaomba tena usikubali kabisa zao lako lililokomaa liguse tena chini ya udongo, ni kwa sababu katika udongo kuna fungus wachafuzi, kwa jina la kitaalam tunawaita Aspergillus flavus S, hawa ndo fungus wanaosababisha sumkuvu kuingia katika nini? Kuingia katika nafaka zetu. Hivyo kisha maliza, tunakushauri pia utumie teknolojia yetu ya maturubai, maturubai imara ambayo una uwezo wa kulitumia kwa wiki kwa miaka 4 hadi 8. Ni turubai imara kabisa ambalo haliteteleshwi na miale ya jua, linafanya vizuri kabisa, linahimili mvua, linahimili jua bila kuwepo na shida. Unalitumia kwa misimu 8. Baada ya kutumia pale, ni kwamba tumekuwepo na kasumba wakulima wa kuchukua nafaka tunaweka kwenye mfuko kama mahindi, tunapiga ili kama njia ya kupukuchua yale mahindi. Kwa hivi sasa tumekuja na teknoloji nyingine ambayo inaitwa AgroZ Maize Sheller. Hiki ni kifaa cha kupukuchulia mahindi ambacho kitatumika kuweza kudhibiti mahindi yasidondoke chini, mahindi yasiweze kupasuka pasuka kama vile ambavyo utakuwa unapiga piga mahindi, lakini pia itakusaidia kwamba bei yako iwe ni bei ambayo ni stahimili, kwamba ukishapeleka nafaka yako pale ukasema bei yangu ni hii, yule mfanyabiashara atakosa sababu ya kuweza kusema kwamba labda hii nafaka imepasuka pasuka au hii nafaka imechafuliwa. Kwa hiyo tunatumia ile pale AgroZ Maize Sheller kwa ajili ya kudhibiti uharibifu wa bei, yani kuibiwa kwa mkulima kwenye swala la soko, lakini pia kudhibiti kwamba mahindi au nafaka zako zisiguse chini zikapata tena contamination au zikagusana na udongo ambako pia inaweza ikapata nini changamoto ya kuwa na sumkuvu. Wakati huo tayari shambani ulishadhibiti kutumia nini Aflasafe. Hivyo tunashauri tumia Maize Sheller, lakini pia kipindi unatumia Maize Sheller kisha umeweka kwenye nini, kwenye turubai imara kabisa la AgroZ. Ukishamaliza kabisa kudhibiti swala la ukishamaliza kupukuchua mahindi yako, yaanike vyema katika mfuko, katika turubai, yakauke. Njia za kutambua kwamba nafaka zako zimekauka vyema tunazikumbuka zile zile ambazo wametumia wazazi wetu enzi na enzi. Kuna njia ya kuchukua nafaka unaweka kwenye chupa ama glass, unachangana na chumvi, ukimaliza unatingisha. Ukishatingisha ukiona kwamba vijashikamana inamaanisha yamekauka. Lakini pili, una uwezo wa kuchukua mahindi yako ukauma kwa jino. Baada ya hapo utasikia mlio, utakapotoa mlio wa pa, inamaanisha Nafaka yako imefanya nini? Imekauka. Kama nafaka yako imekauka vyema na ni masafi vyema, basi tunakushauri uweke katika mifuko yetu ya kinga njaa ambao ni mfuko wa AgroZ Tanzania unaotoka AgroZ Tanzania. Huu ni mfuko ambao una nailoni moja kwa ndani, lakini nailoni moja imetengenezwa kwa matabaka matano ili kuweza kukuhakikishia usalama wa nafaka yako. Ni kwamba ule mfuko una asili kama ya kutanuka kwanza, unautumia kwa misimu mitatu mfululizo, kwamba utatumia msimu huu, utatumia msimu ujao na msimu utakaofuata. Lakini hauhitaji kutumia kemikali na yoyote utakapotumia mifuko yetu ya AgroZ, na hivyo inakufanya kwamba uweze kuhifadhi nafaka yako ikiwa salama salmini. Na ukifata hizo taratibu zote, swala la sumkuvu unakuwa umelidhibiti.